Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Lakini namuona hapa Palamagamba Kabudi, naibu ni waziri huyu, lakini wanafika wanazidi kusaini, watu wanafika mbalimbali, lakini hivyo nilikuwa nakupa historia tu fupi kwenda kusaini. Namuona hapo waziri wa kilimo Hasunga naye anaenda kusaini kile kitabu. Tuacha kumbuka tu Mkapa alishinda uchaguzi ndani ya chama akipata ushindani kujenga misingi madhubuti kabisa. Kumbuka tu huyo ni waziri Palamagamba Kabudi akienda kusaini kile kitabu. Na sisi tutaendelea kuwahoji na jinsi walivyokuwa wengine walishirikiana kama Mama Anna Makinda amekwambia yeye alikuwa ni mentor yake na alishirikiana vizuri sana. Kumbuka mambo mengi ya
Kujua unamzungumziaje mheshimiwa?
Lakini alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu ambaye alijali watu wote bila kujali kabila, bila kujali dini. Alikuwa ni mtu ambaye aliwajibika ipasavyo, na ndio maana msingi mkubwa walioutengeneza umeiwezesha nchi yetu mpaka sasa hivi kufikia kuwa nchi ya kipato cha kati, ni kutokana na msingi ambao alikuwa ameutengeneza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mchapakazi mzuri, mbunifu na ambaye alijulikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa kweli alifanya kazi kubwa sana.
Katika sekta ya uchumi ilionekana kwamba anahakikisha anabana matumizi yale yasiyokuwa na ulazima wowote. Pengine kazi hii ilitokana na nini kama unavyofahamu?
Kama sote tulivyokuwa tunajua kwamba ilifika kipindi ambapo matumizi ya serikali yalikuwa yanaenda ovyo ovyo, yalikuwa hayaendi katika sekta za muhimu. Kwa hiyo kazi ya kwanza aliyoifanya alipoingia madarakani ilikuwa ni kubana matumizi na kuhakikisha kwamba kwa kweli matumizi yanaelekezwa katika sekta ambazo ni za uzalishaji. Na ndio maana walianza kumuita kwamba yeye ni Ukapa, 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 kutokana na kazi kubwa aliyoifanya katika kudhibiti matumizi yasiyokuwa ya lazima katika kipindi hicho. Kwa kweli ndiye aliyeanzisha, na utakuta kwamba hata serikali ya awamu ya tano imekuwa inaendeleza yale ambayo kwa kweli yalianzishwa na yeye mwenyewe Mkapa, serikali ya awamu ya tatu, katika kudhibiti matumizi, na ndio maana hadi tumeweza kufikia katika hatua ya kuimarisha utawala bora na kufikia matumizi yale ambayo kwa kweli yanatija katika nchi yetu.
William Mkapa.
Kwangu mimi na wenzangu kama kina Dr. Harrison Mwakyembe, msiba huu kwetu ni mkubwa sana. Namfahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, mimi nikiwa kijana na mwandishi wa habari wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, na yeye akiwa mhariri wa magazeti ya Daily News, na baadaye kwenda kuwa mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la habari Tanzania Shihata, na baadaye kwenda kuwa mwandishi wa rais wa awamu ya kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukiwa vijana wapya kabisa katika uandishi wa habari, na yeye Rais Mkapa akiwa mhariri mtendaji, tulijifunza mambo mengi sana kwake. Moja, umakini katika kuandika habari au makala. Pili, matumizi ya lugha sahihi na fasaha katika uandishi wa habari au uandishi wa makala. Na alikuwa ni mtu ambaye alitaka na daima alitusukuma kuandika vitu kwa viwango na kufanya utafiti wa kutosha. Kwa hiyo kwetu na mimi na wenzangu, alikuwa ni mwandishi wa habari mahiri na mhariri ambaye anasimamia viwango. Na baada ya hapo akawa balozi nchini Canada, balozi nchini Marekani, balozi nchini Nigeria, akarudi nyumbani kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, baadaye waziri wa habari na utangazaji, baadaye waziri wa sayansi na teknolojia, na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Mkapa alikuwa ni mzalendo, na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwamini sana, na kwa miaka mingi alifanya kazi katika ofisi yake au katika shughuli ambazo zilimhusu Mwalimu moja kwa moja. Alikuwa ni mzalendo, mchapakazi, mwaminifu, mwadilifu na mtu aliyetumikia nchi yake na taifa lake kwa moyo wake wote, akili zake zote na nguvu zake zote. Na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu Mheshimiwa Mkapa ametuachia zawadi kubwa ambayo ni masimulizi ya maisha yake yeye mwenyewe katika kitabu alichokitoa. Naamini huu ni wakati wa Watanzania kukisoma tena kitabu hicho ambacho ni tunu na zawadi kwetu, ambayo inaeleza sio tu maisha yake, lakini aina ya Tanzania ambayo anatamani iwe, hasa ukisoma sura za mwisho za kitabu kile. Kwa hiyo kwa sisi tuliomfahamu tukiwa vijana na yeye akiwa mkubwa kwetu katika hiyo uandishi wa habari, lakini baadaye katika medani ya siasa na uandishi na diplomasia, na mwishowe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msiba huu ni mkubwa, na naamini sio mkubwa kwetu tu. Leo nimepokea simu mbili kutoka kwa mawaziri Kenya, waziri wa ulinzi wa Kenya Monica Juma, lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Kenya Raychelle Omamo. Na wao wamesema kwa Kenya msiba huu ni mkubwa sana, kwa sababu Kenya walipokuwa katika matatizo baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, walipokuwa wameingia katika hali ya taharuki na mauaji yaliyotokea, Rais Mkapa, marehemu Kofi Annan na Graca Machel ndio waliokwenda kusuluhisha mgogoro wa Kenya, na baadaye Kenya ikapata amani na kuwa katika hali iliyo. Lakini Uganda pia kwao ni msiba mkubwa. Kwanza ukitilia maanani kwamba Rais Mkapa ni mwanafunzi aliyehitimu shahada yake mwaka 62 katika chuo kikuu cha Makerere. Lakini kwa nchi ya Burundi, kwa nchi ya Rwanda, kwa nchi nyingi zote za kusini mwa Afrika, Mkapa alikuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa mapambano ya ukombozi wa bara la Afrika, na Mwalimu alimtuma sana kusimamia mambo hayo kusini mwa Afrika, Afrika Mashariki na ya Kati, lakini pia dunia nzima. Huu kwao pia ni msiba mkubwa. Tuzidi kumwombea marehemu, Mwenyezi Mungu ampokee na ailaze roho yake mahali pema peponi. Na sisi tuliosalia basi tuyaenzi na kuyatekeleza yale ambayo kwa bahati nzuri ameyaacha katika kitabu chake alichokiandika na kilichozinduliwa mwaka huu.
Mheshimiwa Kabudi, labda
Hakuwa mtu aliyetaka kumfurahisha mtu lakini hayo yote yamemfikisha Mkapa hapo alipo. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye akiwa na nia na jambo analifanya kwa akili yake yote na kwa juhudi zake zote. Mimi naamini hayo ndio yaliyomfanya Mkapa, ambaye mwaka 95 wachache sana wangetegemea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mkapa hakusoma uchumi, Mkapa amesoma Kiingereza, lakini wote tunakubali alifanya vizuri sana katika kufufua uchumi wa nchi yetu, hasa baada ya ile hali aliyoikuta, lakini pia kurudisha nidhamu na uadilifu katika serikali. Kwa hiyo Mungu hupanga mambo, na Mkapa alikuwa na talanta nyingi sana, na hizo ndizo zilizomfanya awe rais bora katika kipindi chake na awamu yake.
Shukuru sana.
Kilimo ulisimama sana. Ulisimama sana kipindi hicho. Sasa sisi tunakumbuka kule korosho.
Mimi nafikiri ametunga kitabu maisha yake, na ameeleza mengi aliyoyapitia, na ameeleza mengi kuhusu baadhi ya makosa aliyofanya akiwa binadamu katika uongozi wake, katika maamuzi yake. Mwenyewe amesema kwamba baadhi ya maamuzi alikosea kama binadamu, lakini alikuwa na nia nzuri. Kwa hivyo hao wanaingia sasa katika mambo ya diplomasia na uongozi, lazima wajifunze kutokana na yale aliyoandika kwenye kitabu chake. Kitabu chake kimejaa hekima kubwa sana, kimejaa busara nyingi mle ndani. Kwa hivyo mimi nitaendelea kujifunza, pamoja hayupo, lakini kupitia kitabu chake kile nitaendelea kujifunza yale aliyoandika mle, busara alizotumia, na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakimkwaza katika utumishi wake. Kwa hivyo ni mwalimu mzuri sana.
Mbali na yeye kuwa rais mstaafu ni mwanadiplomasia.
Kwanza kama unavyosema, alikuwa mwandishi mzuri tu. Kumbuka kuna gazeti hapa ambayo lilianzisha, nafikiri inaitwa The Nationalist, gazeti ambalo lilikuwa linapendwa sana kwa habari zilizokuwa zinaandikwa katika gazeti lile. Kwa hivyo naamini katika nyanja ya uandishi wa habari, katika nyanja ya diplomasia, ataacha alama kubwa sana katika utumishi wake na katika uongozi wake katika nchi yetu.
Benjamin Mkapa ni kwamba ni rais wetu ambaye alikuja kipindi ambacho tumeingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Sasa mfumo wa vyama vingi ulikuwa bado haujaeleweka na ulikuwa mpya katika nchi yetu. Lakini yeye ndiye alipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wakati ule katika mfumo huu. Ilikuwa ni challenging, lakini kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa kufanya kazi kitaifa, kimataifa. Kwa kuwa hakuwa ni kwamba mtu ambaye alibabaika. Kwa hiyo aliendesha ule mfumo mpaka akatubeba katika miaka 10 ya kipindi ambacho alikuwa rais.
Lakini mimi nilifanikiwa kufanya kazi naye kama waziri kwa miaka mingi ambayo ilianza. Sasa mimi nilikuwa waziri kutoka mwaka 83, lakini yeye alikuwa tayari katika serikali. Nilimpokea yeye, alikuwa waziri wa habari, mimi nilikuja kumpokea baadaye. Nilikuwa waziri wa habari baada yake yeye, na alafu alitumia muda mwingi sana kuwa waziri wa foreign affairs kabla hajakuwa rais. Kwa hiyo alipokuwa rais, nadhani kwa sababu ya uzoefu wake kufanya kazi sana na Mwalimu, na Mwalimu nafahamu alikuwa down to earth katika ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo hata yeye aspirations zake zilikuwa za kuona wananchi wanaondoka katika hali ya maisha magumu, na kama alivyokuwa si mtu wa kusema sana, lakini alikuwa mtu zaidi wa vitendo na mtu ambaye alikuwa pia na msimamo, jambo lake atakusikiliza, atakusikiliza, lakini akiliamini basi ndio analishika kwa nguvu sana. Kwa hiyo nalikuwa pia ni mzalendo wa kutosha katika nchi yetu.
Tunaona sasa hivi hasa vijana ambao wamekuwa wakinyoshewa vidole na kusema mara nyingi wanapaswa kujifunza nini kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametutangulia mbele za haki?
Uzuri rais marehemu wetu ameandika kitabu, na ukisoma kile kitabu chake ni historia yake. Alianza naye alikuwa kijana mdogo sana sana kabisa, tena wakati wa hata uhuru ndio tumeanza kupata. Kwa hiyo sisi, mimi kila siku naamini kusema hawa ni vijana sana kushika madaraka, tunakuwa si kweli, ni huruka ya mtu, kwa sababu hawa viongozi wetu wa mwanzo walikuwa wadogo sana walipochukua madaraka. Kwa hiyo tunachoasa na hawa nao, wa kwanza kabisa wachukue uzalendo, pili kufahamu unachokifanya na kuamini unachokifanya na kufanya research na kusoma na kuangalia mifano mingine, halafu wewe unaweza kutengeneza msimamo in between. Lakini ukiingia pale unajua kila kitu siku hiyo hiyo umeingia, kwa kweli utashindwa toka siku ya mwanzo. Sasa mimi nachosema vijana kwamba ni vijana wagombee, mimi sioni tatizo, kwa sababu wote sisi tuliingia vijana sana sana. Kwa hiyo sio tatizo vijana wa leo kuanza kuingia katika madaraka, sio tatizo kabisa. Tatizo ni kwamba unakuwa na mhemko, hujui, husikilizi, huanzi nyuma kuliko toka, ukasoma. Maana historia sasa, Ben Mkapa Mungu alivyomjalia ametuandikia kitabu kile cha mtu yote kijana anataka kuongoza asome kile kitabu, asome, kinaeleza kabisa maisha ya kawaida, simple life, utii, bidii, kufanya nini, na mpaka unafika mahali na wewe unatengeneza jina lako, kwa sababu umekuwa unafuata systematically, si unarukia kule mbele alafu huku nyuma umesahau. Ndio hicho tu. Mimi nasema vijana wachukue madaraka, lakini utulivu na kuelewa. Sisi wenyewe, mimi nilikuwa mbunge wakati nimetoka tu shuleni, never worked. Mimi sina refaili katika serikali, lakini sasa nimefika pale nimeshindwa, niko mimi mbunge 6 months sikufanya kitu, ni kusoma tu na kuelewa watu wanafanya nini, na wewe ukifanya usikose. Kwa hiyo na hichi ndio tunaomba vijana wachukue madaraka, na tunapenda sana, lakini wasome, wajifunze, wawe watulivu, sio kutaka kuruka ngazi. Hiyo sio, haiwezekani kwenda systematic.
Mheshimiwa Makinda.
Unachokiona wewe pengine sicho kitaka, matokeo sio hivyo. Maana kunapoona wewe ni sehemu ndogo, lakini wanaona zaidi kuliko unavyoona. Halafu yana matokeo unaweza kuta ulichokuwa unafikiri kikawa sicho. Na kama ulikuwa na njia njema, ndio huoni vibaya kusema jamani, I thought ningefanya hivi, kumbe kimetokea hivi. Hata mwalimu alisema, hata mwalimu alikiri udhaifu. Wote sisi tunakiri udhaifu. Sio kwamba ulivyofanya mahali ulifanya. Mimi wakati huo nilikuwa regional commissioner wa Ruvuma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.